Tuseme kitu kama saa 8 ya usiku ndio hii gari ilianguka. Sasa sijui kama ni zingizi ilifanya gari aangushe gari ama ni nini, na ilikuwa inatoka Nairobi, kama sijui kama pande hii ilikuwa inaenda Sudani ama inaenda Kampala, sikujua mahali alikuwa anaenda, lakini kitu kama saa 8 ndio hii gari ilianguka. Na kama traffic walifika hapa kitu kama saa 8:30 hivi, kwa sababu kuanzia saa 7 ndio hii gari ilianguka.
Hilo
Izuia kwa sababu hawakuwa wanakubali watu wachote mafuta. Watu hawakuwa wanachota mafuta, walikuwa wanakataa watu wasichote.
Kwa hivyo
Wameumia, hakuna mtu ameumiza mwenzake hata kwa sababu ya mafuta ama kwa shida yoyote, hakuna mtu ameumia. Mpaka saa hii bado watu wako sawa. Na kama kuugua, hakuna mtu ameugua kwa kitu yoyote.
Kwa hivyo polisi walifanya mzuri kuzuia watu.
Walifanya tu kazi yao kama kawaida.
Asante. Wetagwo?
Dani Kanije Ng'ang'a.
Hiyo inasababisha maajali mingi sana, na barabara ni nyembamba. Ni barabara ya kuanzia hapa, barabara mbili kuanzia ya highway kwenda Mai Mahiu, barabara inakuanga ni narrow. Hata ukijaribu kuteleza kidogo itakuwa imemeka accident. Ni ili wa slow it down. Hali ya hewa ni mbaya saa hii. Hali ya hewa ni mbaya, kama inawezekana watu wao wana travel usiku. Gari kama hizi za kubeba mizigo ya pesa mingi. Si travel usiku, zinaenda mchana. Ndio ukungu hakuna. Ikifika usiku wao wanalala mapema.
Nimeshuhudia gari moja iliyoanguka pale hivyo chini ambayo iliweza kuchomeka pale chini, hiyo ndio nimeweza kushuhudia peke yake, na hakuna ajali ingine bado yenyewe nimeshuhudia.
No nginya ma.
Ĩĩ. Nĩ ndagũikĩria hatirĩ mũndũ ũgurarire nĩ rori.
Nakwambia enda kule mbali, hii ni hatari. Sawa?
Endelea, endelea.
Toka wewe. Toka wewe hapa.